Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza baraza jipya la mawaziri mchana wa leo, huku kukiwepo na wizara itakayoshughulika na masuala ya vijana ambayo itasimamiwa na Waziri Joel Nanauka. Baraza hilo jipya limekosekana baadhi ya mawaziri waliohudumu katika awamu ya kwanza ya uongozi wa Rais Samia, akiwemo Suleiman Jafo, Hussein Bashe pamoja na Innocent Bashungwa. Ripoti ya Makrina Siovelwa na maelezo zaidi.
Baraza jipya la mawaziri likitangazwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Katika baraza hilo kumekuwa na mabadiliko madogo kwenye wizara tofauti tofauti na vile ambavyo ilikuwapo awali.
Ndugu wanahabari, tumeitana tuzungumze
Mabadiliko hayo ni pamoja na kuongeza wizara ya vijana ambayo itakuwa chini ya ofisi ya Rais.
mustakabali wa serikali na taifa letu.
Lakini pia ofisi ya wizara ya TAMISEMI kutoka ofisi ya Rais na kupelekwa ofisi ya Waziri Mkuu.
Juzi nikiwa nazungumza na Bunge nilisema kwamba wizara zetu, kama nilivyosema juzi nikiwa nahutubia Bunge, kwamba tumeona umuhimu wa vijana kuwa na wizara kamili ambayo itasimama nao, na wizara hii itakuwa chini ya ofisi ya Rais. Lakini vile vile tumefanya marekebisho kidogo kwenye Wizara ya Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana iliyokuwa, kwa sababu vijana tumewatoa, sasa tumeona kuna haja tuwe na Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano. Na mahusiano maana yake ni kwamba atakayeshika sehemu hii ya mahusiano atakuwa na kazi kubwa ya kama tulivyosema, kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali na wahusika mbalimbali nchini ili kujenga mahusiano mazuri, nayo itakuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu.
Katika baraza hilo sura mpya nyingi zimechomoza.
Sitachukua muda mrefu, nitaunda ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana atakuwa Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka. Hana naibu waziri kwa sababu atakuwa chini ya ofisi ya Rais, atakuwa na wasaidizi wengi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, waziri ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustin Mkenda na naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, waziri ni Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa na naibu waziri ni Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani. Wizara ya Afya, waziri ni Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, waziri ni Profesa Palamagamba John Kabudi, naibu waziri ni Hamis Mwinjuma au maarufu Mwana FA, na naibu wa pili ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda.
Baadhi ya vigogo walioachwa katika baraza hili kutoka katika baraza lililopita ni pamoja na Doto Biteko, Innocent Bashungwa, Hussein Bashe, Jenista Mhagama, Suleiman Jafo, Pindi Chana na wengineo. Mawaziri waliotajwa hii leo na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wanataraji kula kiapo mapema siku ya kesho. Makrina Siovelwa, Kasla Kikeke, Crown Media.
Kuhusiana na kutangazwa kwa baraza la mawaziri na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan siku chache tu baada ya kuhutubia kwa mara ya kwanza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo wiki iliyopita. Tunaungana na Patenus Niyegira kwa njia ya simu kutazama baraza hili na kulichambua kinagaubaga. Patenus, za jioni.
Aisha salama, pole na kazi.
Nzuri sana, asante sana. Sijui unipe hongera, wiki ndo kwanza inaanza, ukinipa pole sasa
Niseme hongera kwa majukumu.
Ewa, namna hiyo. Asante sana, hongera nawe.
Asante sana.
Nafahamu umefuatilia matangazo ama utangazwaji wa baraza la mawaziri ambalo limetangazwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulizungumza hapa wiki iliyopita kwamba Wizara ya Vijana ulituambia inahitaji uangalizi mkubwa, inahitaji mtu kweli mwenye maono ya ujana, lakini tayari tumeshaona Joel Nanauka ameteuliwa kuiongoza wizara hiyo ambayo ni mpya kabisa. Kwa uzoefu wake na unavyomfahamu, labda na wasifu wake pia, unadhani itakuwa rahisi kwake kiasi gani kuweza kuyabeba maono ya vijana chini ya wizara yake?
Kwanza niseme kwamba baraza zima lina watu 27
Mm.
na manaibu wake, na kuna baadhi ya wizara kama ya fedha wana manaibu kama watatu hivi na kadhalika.
Mm.
Yeye hana naibu yoyote kwa sababu wamesema atakuwa chini ya ofisi ya rais na kuna wasaidizi wengi.
Mm.
Kwa hiyo niseme kwa ujumla baraza linapokuwa na watu wapya karibia 10, 11, bado ni kipimo kile kile, sio kibaya, kwa sababu huwa wanasema kwamba angalau 30% mpaka 40 wawe wapya na 60% hadi 70 wawe wenye uzoefu.
Mm.
Sasa tukirejea haya nitakayozungumza yanaweza yakawagusa karibia mawaziri wapya wengi, kwa maana ya kwamba kama 10 hivi 11 ni watu wapya katika baraza hilo.
Mm.
Sasa ukimwangalia Joel Nanauka ni sura ambayo tumeizoea na sauti ambayo tumeisikia sana ikitokea katika upande wa kufundisha masuala ya uongozi, lakini pamoja na masuala tunayoita ya motisha, ni motivational speaker.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anafaa katika maeneo yafuatayo. Kwa mfano, hamasa kwa vijana, nadhani hapo wamepata.
Mm.
Mawasiliano nafikiri wamepata, ubunifu wamepata, kujenga dira na msukumo nadhani wamepata, kuwa na uso wa sera za vijana na motisha na elimu ya maendeleo ya binafsi kwa upande huo wamepata. Lakini kuna mambo ambayo yanakosekana katika utimilifu huo, maana kiongozi anatakiwa kuwa na mambo mengi kidogo. Ukiangalia kwa mfano upande wa utawala wa serikali, hii ni mara yake ya kwanza kufanya kazi na serikali, na hivyo serikali ina miiko yake, ina taratibu zake, ina namna yake, ina ukiritimba wake ambao anahitaji kujifunza, kwa sababu ni wa msingi, kwa maana anatakiwa kujibu maswali ndani ya bunge, anatakiwa kupambana na namna sera zinazopelekwa na kupitishwa ndani ya bunge, yaani ajue ile siasa inayochezwa hapo.
Mm.
Sasa kwa mtu mgeni hilo linakuwa na changamoto, kwa sababu inawezekana akatumia muda mrefu kujifunza.
Mm.
Hiyo ana PhD katika masuala ya uongozi na management ya biashara, lakini anapokuwa hajaingia katika mifumo kama ya serikali na akaingia kwa nafasi ya juu kabisa ya kuwa kiongozi wa kisiasa, maana waziri ni kiongozi wa kisiasa, inaweza ikawa na maswali mengi kidogo ya kujifunza. Lakini lingine, usimamizi wa taasisi. Hatuna rekodi za moja kwa moja, mbali na kuwa na Nanauka Foundation, bado hajaonekana katika kuwa labda mkurugenzi, labda kuwa kiongozi wa bodi katika maeneo hayo. Ni muhimu sana kwa sababu unakuwa unajua namna gani masuala ya kisera, masuala ya mipango ya ndani inavyopitishwa na inavyoletwa mezani, ni hoja zipi, na kwa kuwa ni nafasi ya kisiasa, kuna mambo mengi ya usiasa ndani yake.
Mm.
Sera za vijana na uzoefu wa kisiasa ni masuala ambayo kwa upande huo ajitoshelezi kwa upande huo.
Mm.
Kwa hiyo haya yanaweza yakamfanya aanze kupambana kujifunza, na katika kujifunza ili kuweza kufahamu haya, unaweza ukamkuta inamchukua hata miaka 4 mpaka 5, na lengo lake kubwa la kwa nini tuwe na wizara hiyo likawa na mgogoro kidogo.
Mm.
Lakini niseme kwa hiyo mapungufu ya kiutawala, ugumu wa kusimamia mifumo, niseme jambo kama kutokuaminika kwenye majukumu ya sera na serikali, hayo mambo yote kwa pamoja, kwa sababu anahitaji ajifunze tamaduni za serikali zinafanyaje kazi, si swala tu la kufanya kazi.
Mm.
Na kwa kuwa tayari kuna mgogoro unaendelea, ulihitaji majibu ya kisiasa na mwongozo wa kisiasa zaidi kuliko, na hayo yote yanaweza yakawagusa hawa.
Na ndio hilo lilikuwa swali langu linalofuata kwako, Paternus, kwamba anaingia kwenye wizara, yeye ni waziri mpya na kama unavyosema bado hajajua tamaduni za kisiasa za serikali na vitu kama hivyo, lakini anaingia katika kipindi ambacho Gen Z kwa kimombo wanasema wako they are very vocal, wanazungumza sana, na tumeona tayari kuna madai ya ajira na madai yao mengine mengi tu. Unadhani itakuwa kwake haraka ama itamchukua wepesi kiasi gani kushughulikia matatizo haya lukuki ya vijana?
Unajua, ukimwangalia Nanauka na aliyokuwa anayafanya kabla, unaweza ukashawishika kwa kiasi kikubwa kwamba anaweza akasukuma gurudumu hilo, kama ambavyo nimekuambia kwamba hamasa kwa vijana na kadhalika na masuala mengineyo ya ubunifu.
Mm.
Lakini hii ni kazi ya kisiasa. Waziri ni kiongozi wa kisiasa. Ukiangalia ndani ya Chama cha Mapinduzi ana rekodi kubwa ya kuonekana katika mchangamano huo wa siasa. Unajua, kujua siasa zinachezwaje katika ngazi ya chini ya namna ambavyo mipango, ambavyo mikakati na kadhalika kunasaidia sana katika picha kubwa ya juu, kuweza kupambana ndani ya bunge, lakini vile vile kuweza kupambana nje ya bunge. Kwa hiyo ukiangalia vijana wako very vocal, ni kweli. Niseme ana kibarua kigumu. Kitakachomsaidia simplicity, akiwa na uwepesi na uwepesi wa moyo, akaacha kuweka ugumu wa moyo, utamsaidia kusoma vitu vingi kwa haraka, lakini vile vile utamsaidia kuhusiana na wale waliokuwepo katika hili nyadhifa, kuona ni jinsi gani anaweza kwanza akaelewa kazi anayoifanya kwamba ni kazi ya aina gani, kwa sababu si tu kujibu kauli za vijana, bali kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na uzalendo na wazungumza taifa. Si tu swala la hilo, ni swala hilo pana la kwamba tuwe na vijana wamoja, tuwe na vijana wenye sura pana ya kitaifa, tuwe na vijana wanaoweza kutafsiri kazi za serikali katika maendeleo yao ya maisha yao ya kila siku, vijana ambao watajiondoa kwenye itikadi za mgawanyiko za vyama tulivyonazo sasa na kuanza kuzungumza kwamba hii ni serikali yetu na sio serikali ya Chama cha Mapinduzi au serikali ya viongozi fulani. Kwa hiyo niseme ni changamoto, ila kwa kuwa amejitahidi kwa sababu amezaliwa mwaka 83, akasoma digrii ya kwanza inayohusiana na biashara na baadaye akasoma tena digrii ya pili na baadaye akaenda Marekani kusoma digrii ya uzamivu, tunasema PhD katika masuala hayo ya leadership. Lakini pili, ni certified life coach. Kwa hiyo ana vitu anavyovifahamu na hivyo atahitaji uangalizi mdogo wa kisiasa, apate mtu mzuri ambaye atakuwa anafanya kazi sambamba naye, na kwa kusema kwamba atafanya kazi ofisi ya Rais Ikulu, yeye wasaidizi ni wengi katika hiyo ofisi, na yale yale wapishi wengi walimu mchuzi. Sasa anatakiwa apewe mtu makini, mtu ambaye ana uzoefu, mtu ambaye lengo lake ni kuwakuza hao. Na sura hii ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais ni kutengeneza nadhani sura mpya ya uongozi wa vijana, au uongozi mpya ujao, kwa sababu tulikuwa tumezoea magwiji yale yale, majina yale yale, na wakati mwingine inakuwa ni business as usual, na hivyo basi hapa italeta changamoto hiyo na italeta mtiki huo, lakini nadhani tumuombe, lakini naye awe na uwepesi wa moyo, awe na simplicity, awe na unyenyekevu na ajue kwamba anaweka historia ya kuwa waziri wa kwanza wa vijana, na hivyo tunategemea kuona jinsi gani atafikiri nje ya boksi kama ambavyo huwa anafundisha katika mafundisho yake ya motisha, motivational speaking, kuone ni jinsi gani vijana wanaweza wakamwelewa, na ajue kwamba vijana si kwamba tu wanahitaji motivational speaking skills zake, wanahitaji kuona matatizo yao yanatatuliwa. Kwa hiyo sio swala tu la kuchonga sentensi zikaenda vizuri kama za mchambuzi wako hapa. Ni swala la kutengeneza sentensi zitakazoleta ufanisi, sentensi zitakazoleta vitendo.
Baadhi ya watu wanasema kwamba unaweza ukawa mwalimu mzuri lakini sio mtendaji mzuri, na tumeshuhudia Joel amekuwa mwalimu mzuri sana kama unavyosema kwenye masuala ya uhamasishaji, masuala ya uongozi kwa vijana, lakini sasa tunataka kuiona sura yake mpya. Unaona vipi katika utekelezaji wake wa majukumu haya mapya? Patanus, ulikuwa ukinijibu swali langu kwamba tumezoea kumwona Joel kama mwalimu, kama mhamasishaji na ana elimu nzuri sana kuhusiana na masuala hayo, lakini bado tunamwona sasa, hatujashuhudia utendaji wake kama ulivyoniambia hapo awali, hatujamuona akiwa mkurugenzi ama akiwa nani, lakini hivi sasa amepata jukumu zito na kuweka historia mpya kuwa waziri wa kwanza wa vijana nchini. Unaona vipi utendaji wake?
Niseme, unajua huwa tuna usemi huku kwenye akademia tunasema an idea takes 20 years to move outside the lecture room. Yaani kwamba wazo linachukua miaka 20 kutoka darasani kwenda kutumika. Sasa kadhalika tumeona watu ambao ni walimu wazuri, Wakipewa nafasi za kuyafanya hayo wanayowafundisha darasani, tunaona kuna gap kubwa hapo katikati, yaani kwa sababu hawajawahi kuzitumia hizi nadharia ambazo wanazifundisha darasani au kwenye semina zao kuona zinafanyaje kazi, ila wao wanatumia kwamba mtu mmoja ajengwe katika fikra ya kuamini anaweza akatenda. Kwa hiyo niseme kwamba Yana ana uwezo wa kufanya vizuri sana kwa sababu akiwa na flexibility, lakini pili anaweza pia akafanya vizuri kwa kuwa tayari sasa ana jambo anatakiwa kuhakikishia, kuthibitishia umma kwamba si tu alikuwa anafundisha, bali pia anaweza kuweka hayo anayofundisha katika matendo. Na kibaya sana ni uongozi wa umma, na uongozi wa umma una kasumba ya mambo mengi. Moja, hakuna anayeridhika kwa kila kitu unachokifanya, lakini pili, kila mtu ana hisia zake na ana matendo anayotaka kuyafanikisha. Kwa hiyo akiwa akichukuliwa na hisia sana katika masuala kwamba mbona hili halijaenda na huwa analifanya vizuri, anaweza ukajikuta anatoka kwenye mstari. Mimi namtia moyo kwamba asitoke kwenye mstari. Kunahitajika kuingia barabarani kwanza. Huwa tunasema kwenye mtu unayetaka umkopeshe kununua shamba la kuku, tunaanza kumwambia kwamba uliwahi kuuza mfano mayai tray moja uliwahi kuiuza? Akisema hapana, tunampa pesa ya kwenda kununua tray moja ya mayai na kuiuza, kusudi atengeneze mnyororo wa kujua ni watu gani unapokuwa na mayai unawaendea, na hivyo ni watu gani watakaohitaji kuku ya nyama ya kuku, na hivyo unakuwa umejenga network kubwa, mtandao mkubwa, na hivyo unaponunua shamba unajua kwamba kuku wakitaga mayai unajua ni wapi pa kuyapeleka. Lakini mtu ambaye hajawahi kufanya hivyo, amekuwa akifundisha hivyo, anakuwa na ugumu. Kwa hiyo ile flexibility yake ya kuweza kuadapti mazingira na namna ambavyo mambo yanatakiwa kwenda, nadhani ndio itakuwa kuwa asset yake katika mazingira haya. Tumeona tunao mawaziri na maprofesa wamo, wengine ni wa elimu, wengine ni wa habari. Nimeona mambo ambayo wanayatenda na ambayo waliokuwa wanafundisha darasani na nafasi walizonazo, unaona kuna wingu fulani, na hilo sio kwamba wingu ambalo hawajui, lakini ile miiko niliyokuambia, serikali inafanyaje kazi, serikali inatimizaje wajibu wake, serikali inahusianaje na taasisi na watu wengine, ni tofauti na hii nadharia. Kwa hiyo mtu mzuri ni yule ambaye ameenda akawa mwalimu, akatoka akaingia mtaani, akafanya kazi, akaona gap iliyopo, kwamba kumbe hapa nahitaji, kama taasisi moja inaitwa Africa College of Insurance and Social Protection, ina kauli mbiu inasema bridging the gap between industry and academia, kwamba lazima kile kilichoko darasani ambacho kinatumia miaka 20 kwenda nje ya darasa, wawili ukiwekea daraja la kusafiri haraka kifike katika matumizi na utayari wa watu. Kwa hiyo nafikiri ana uwezo, lakini anatakiwa sasa kumwomba sana Mungu wake, lakini pili kuwa na hizo sifa ambazo nimezisema hapo awali za unyenyekevu, za simplicity ya usafi wa moyo, kuona ni jinsi gani anaweza akafanikisha hili jukumu kubwa lililonalo. Tumwombee, ni nafasi nzuri ya kusaidia jamii.
Kabisa. Tumeshuhudia baadhi ya wizara zina manaibu waziri wawili wakiongozwa na waziri mmoja. Hii ina maana gani? Lakini pia efficiency ya wizara hizi inatarajiwa kuwa vipi?
Niseme wizara ambazo zina manaibu zaidi ya mmoja, manaibu waziri zaidi ya mmoja, ni zile ambazo zina ukubwa sana. Kwa mfano, ukiangalia wizara ya fedha ina vitengo vingi sana ambavyo huwa na msaidizi mmoja kwa mahitaji ya sasa na kutaka ufanisi, inakuwa na mgogoro kidogo. Ukiangalia kwa mfano wizara ya mambo ya nje ina mahusiano ya Afrika Mashariki, lakini vile vile mahusiano ya nje ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo unajikuta zimekuwepo traditions, niseme tamaduni ya serikali yetu kuhakikisha angalau inakuwa na watu wawili wa kusaidia kusudi wapeane vipaumbele na wapate mgawanyo wa kazi ulio mzuri. Tatizo litakuja pale wakianza wote sasa kubishania mambo badala ya kufanya kazi kwa pamoja. Na hiki ndicho anachokiona hata katika bunge, wale vigogo waliolimwa, wale wazoefu waliokuwa kwenye wizara wakawaondoa, wanaweza kama watasahau kwamba wanasimamia serikali moja na chama kimoja, wanaweza ukakuta wanaingia mgogoro wa kutaka kuwaonyesha walioingia madarakani kwamba wajui, na mwisho wa siku wakajikuta kwamba wanaingia mgogoro. Kwa hiyo kumbe na wao wale ni wakuombea wajue kwamba wana picha moja ya kuwasaidia. Kwa hiyo ufanisi utakuwepo pale tu watakapokuwa wanasomana na kuelewana na kujua kwamba wapo katika kujenga wizara moja na wapo katika kutafutiana vyeo kwamba nionyeshe kwamba huyu hafai, niteuliwe mimi kuwa huru minister. Hivyo fitina za namna hiyo na fikra za namna hiyo za kizamani za kutokuwa exposure hiyo, yani uncivilized na ushamba huo ukiondoka, wanaweza ukakuta wanafanya kazi vizuri, kwa sababu wanakuwa ni wawili, wana fikra tofauti na uzoefu tofauti, lakini wanaongozwa na picha moja ya wizara na maendeleo ya serikali kwa ujumla.
Tumeshuhudia pia mabadiliko ya baraza hili ukilinganisha na lile ambalo limepita. Baadhi ya mawaziri ambao walikuwepo kwenye awamu ya kwanza ya Dr. Samia ni kama wametupwa nje vile, akiwemo Innocent Bashungwa, Suleiman Jafo na Hussein Bashe. Unayatafsiri vipi mabadiliko haya?
Na naibu waziri mkuu pia umesahau.
BITEKO.
Niseme yawezekana kuna mambo kama mawili. Moja, kuanzisha uongozi wa kizazi kipya, yaani uongozi mpya ambao ni tofauti na ule ambao umekuwepo. Lakini pili, kuwa na timu mpya inayoweza kuongoza dira na maono ya rais mwenyewe. Yeye anawafahamu vizuri kwa sababu amefanya nao kazi kwa kipindi cha miaka 4, anajua ni kwa kiasi gani wamefanya vizuri na kwa kiasi gani hawajafanya vizuri. Anajua umuhimu wa kila kiongozi aliyekuwa anafanya naye, waziri, mbunge, anawaelewa kwa undani. Kwa hiyo yawezekana naangalia kwamba maono yangu ya kipindi hiki kwa watu hao yawezekana isiniletee picha nzuri. Kwa hiyo sio picha nzuri, inawezekana isinifikishie mafanikio yangu ninayoyataka, kwa sababu ukiangalia hizi sera nazokuja kuzianzisha, maridhiano, falsafa ya 4R na mambo mengine kama hayo, unajikuta kwamba yana nguvu kubwa, kwa sababu ni viongozi ambao wamekuwepo na wametumia lugha hizo hizo ambazo wakati mwingine zimeleta mgogoro kwa serikali na kwa utendaji. Kwa hiyo anajitahidi kwa kiasi kikubwa kwamba hapana, niwe na sura hiyo. Kwa hiyo kumbe, moja ni kutaka kujenga sura mpya katika uongozi, lakini pia na maono yake ambayo akiyapima naona watu hawa hawataweza kunisaidia kwa kiasi kikubwa, na wenyewe wamefanya kazi nzuri ya kutekeleza ilani ambayo tumesikia ikisema imetekelezwa kwa 100% na ushee. Basi ni vizuri wapumzike, wasije wakaharibu rekodi hiyo, kwa sababu wanawezekana wakaiharibu na wakafanya mambo ambayo ndio sio. Lakini jingine, hao waliotoka madarakani na wenyewe inabidi wawe na mioyo nyepesi, mioyo ya kupokea mambo ili simplicity, na ruhusu kusema hivyo kwa sababu manaibu waziri wapya ni wengi, wanazidi nusu, na mawaziri wapya wanakaribia 10 na ushee au 10, kati ya 10, 11. Kwa hiyo wasiposhirikiana nao, unaweza ukakuta watatumia muda mwingi kubishana ndani ya bunge na kuonyeshana nani ni nani ndani ya bunge, ana uzoefu gani ndani ya bunge, na badala ya kunacha, na kujiruhusu kutumia hiyo lugha, kunacha hawa watu wapya kusudi na wao waweze kuwa viongozi bora na wajenge niseme motisha kwa wengine vijana wanaotaka kuingia kwenye hizi nafasi za kisiasa na kufanya kazi zao.
Hatujaona pia nafasi ya naibu waziri mkuu.
Nafasi ya naibu waziri mkuu na yenyewe ni nafasi ambayo ndio of course ni kubwa, kwa maana ya kwamba ni nafasi ya juu sana, na kwa kuwa labda kipindi kile unajua hata serikali iliyopita ilikuwa na naibu waziri mkuu, alikuja kurudishwa baada ya kuona kamanda aliyekuwepo anaendeleaje na mambo kuwa mengi na vipaumbele kuwa vingi, na naona inavyokaa nikaliangalia atakuja tu teuliwa, lakini yawezekana siwe yeye au akawa yeye, angalau huo uzoefu anao na tayari anajua miiko ya kuwa waziri mkuu huyu naibu aliyekuwepo.
MTG chapuo, lakini tayari anajua miiko hiyo, na hivyo huyo mpya aliyopo ndio amekuwa waziri, amekuwa mbunge, lakini miiko ya kuwa waziri mkuu haijui, ndo anajifunza na huwa anaona wanavyofanya. Na uzuri wa ngoma uingie ucheze wewe. Kwa hiyo nadhani kwa kiasi kikubwa wataona, maana vipaumbele ni vingi, mambo yaliyojitokeza hapa katikati ni mengi na hesabu zimeshabadilika nyingi, tofauti na zilivyokuwa zinaongelewa mwezi wa 9 na wa 10, ni tofauti sana na sasa.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani anaweza akahitaji mfariji, si msaidizi, bali mfariji waziri mkuu anaweza akamhitaji.
Sawa sawa, tumebakiwa na takriban dakika 2 Pateno. Swali langu la mwisho kwako ni kwamba Wizara ya TAMISEMI imeondolewa kutoka ofisi ya Rais na kupelekwa ofisi ya Waziri Mkuu. Hii ina tafsiri gani?
Kwa sababu unajua waziri mkuu ndiye msimamizi wa shughuli zote za serikali ndani ya bunge na nje ya bunge, na ndiye mkuu wa wizara zote hizo. Na kwa kuwa sasa wizara moja, kwa mfano wizara ya vijana imeenda moja kwa moja ofisi ya rais na mambo mengine, rais nadhani anakuwa anaelemewa kwa mambo mengi sana ofisi yake inapokuwa packed sana. Anahitaji kuwa na ofisi chache zimsaidie kuangalia ufanisi, zimsaidie kuangalia na kuwatazama watendaji wake kwa karibu zaidi kuliko kurundikiwa kazi. Kwangu mimi hilo naliona ni sawa kabisa na linafaa hiyo wizara kuendelea kuwa chini ya waziri mkuu, iendelee kusimamiwa chini ya waziri mkuu, isipokee maagizo moja kwa moja kutoka kwa rais, kwa sababu anakuja na yeye kukaguliwa. Kwa mfano maagizo yanapotoka moja kwa moja kwa rais, tatizo au changamoto kubwa inakuwa ni kwamba akitoa maagizo ambayo yataleta matokeo hasi, ni nani anamtazama, ni nani anamwajibisha? Kwa hiyo nafikiri amekaa amechekecha, ameona hii wizara ni wizara nyeti, kwa sababu inazungumzia tawala za mikoa na serikali za mitaa, ndio ina madc, ndio ina marasi, ndio ina kila mtu. Anaona sasa ikiwa chini ya ofisi ya rais, inajikuta na mimi mwenyewe ninaingia mgogoro wa kuhusika moja kwa moja, na hivyo nitakapokaa mezani kusema hiki kimeenda vibaya, na wenyewe wataniambia, lakini mkuu, kumbuke dokezo fulani wewe ndio ulipitiza hii document fulani. Lakini hapa inakuwa squarely and entirely, nikiruhusu kutumia lugha hiyo, na waziri mkuu ambaye atawajibishwa kwa karibu na kwa haraka.
Sawa sawa, Pateno, asante sana kwa kuungana nasi jioni ya leo na kutupa tathmini yako kuhusiana na baraza hili jipya kabisa la mawaziri.
Asante sana, niwatakie kazi njema.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.